Yo yo, mambo vipi, mambo vipi? This is Abdul Malik Masud na hii ni exclusive ya Sampromo Media, lakini pia naweza kusema ni kipindi chetu cha Love and Life. Leo bwana, nimekuja kupiga story na ndugu yangu kabisa, Monster like a Monster Goody. Eh, bwana kwanza vipi Goody?
Yeah. Safi, mambo vipi mkuu?
Shwari kabisa.
Fresh bwana.
Natoka kipindi kile.
Alhamdulillah.
Hongera sana.
Asante sana.
Tuseme ni ndumba au Freemason, pesa haramu. Unajua kipindi kile nilikuacha studio kule juu kule kidogodogo.
Yeah.
Sasa hivi uko hapa. Kule ilikuwaje mpaka ukamia hapa kwanza?
Pale yani tuseme wale jamaa walikuwa wanahitaji kumpangisha mtu tena. Kwa hiyo wapangaji wale tulitolewa pale, nikatoka. Hivyo tu.
Ah, ina maana kipindi kile ndo ulikuwa unamalizia malizia.
Mm.
Okay.
Yeah.
Sio kwamba labda ulikuwa mkorofi, maana pale unajua eh,
Hamna, hamna, kulikuwa fresh kabisa.
mm,
Sema tu wale watu tulishindana nao, mgani mkataba ulivyoisha wakahitaji tena kumpangisha mtu tukatoka.
Okay. Na huu uwekezaji ambao sasa hivi nauona hapa ni pesa kutoka mfukoni mwako ama kuna mtu ambaye amewekeza?
Mm. Mimi bana hajawekeza mtu yote hapa, kila kitu ni mimi mwenyewe. Yaani mimi ndo CEO, mimi ndo kila kitu yani.
Mm.
Eh, kila kitu ni mimi.
Okay.
Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo pia leo nilikuwa nataka nikuulize, unafanya kazi na wasanii wa Wasafi na ni miongoni mwa maproducer wa Singeli ambao nafikiri ni namba moja kufanya kazi na Wasafi kwa mtiririko hivi.
Mm. Ndio.
Yes. Kitu ninachotaka kujua miongoni mwa wasanii wa Wasafi kuna D-Voice, Diamond Platnumz, Zuchu. Ni msanii gani ambaye unavutiwa na intro yake pindi anapokuwa anakutaja kati ya hao watatu, Diamond Platnumz, D-Voice pamoja na Zuchu? Ni nani ambaye anakuvutia kwenye intro?
Mimi naona wote tu wanaua.
Mmoja ambaye kamzidi, ninachotaka ni mmoja tu, lazima kuna mmoja ambaye kamzidi.
Hamna.
Wewe mwenyewe ukisikia unasema da, hii noma sana.
Hamna, wote wanaua.
Eh.
Wote wanaua, wote noma.
Na zile idea uoga unatoa ni wewe mwenyewe au kuna mtu ambaye uoga au wao ndio huwa wanatoa kwamba wewe atuweke kitu fulani?
Ah, huwa wanatoa wenyewe wasanii kutokana na vibe ya beat ilipokuwa, kwa hiyo ni wao wenyewe tu.
Bwana, goma limeenda ile very what noma sana.
Eh, sana sana.
Idea ilikuwaje?
Tumeua sana.
Alitoa mwenyewe ama wewe ulimuita mwenyewe kwamba "Ah, sister, mbona kama kuna unyama hivi tunaweza tukaua"?
Ah, okay, idea ile nyimbo bwana, of course mwanzo tulipata collab na watu kutoka India. Kuna ngoma yao walitutumia kwa ajili ya kuweka verse, yani walikuwa wanataka kufanya collab na Zuchu.
Okay.
Kwa hiyo tukaweka verse pale, ikawa imekamilika nyimbo fresh, lakini sasa kwenye kutoa nyimbo kuna makubaliano yalikuwa yako sawa kati ya hao watu wanaofanya collab na lebo huku. Kwa hiyo sasa ile nyimbo ikabidi ife, ikabidi isitoke.